Muda ambao tutamuona Moalin zaidi kuliko President Hersi, au inawezekana yeye akawa na eneo lake dogo, lakini bado President kaona akihangaika na vile vile na masuala mazima ya usajili, kwa sababu usajili wa Young Africans amekuwa akionekana zaidi President. Na nimeuliza hivi kwa sababu niliambiwa hata ma CEO waliopo wapo tu ili leseni kwa vilabu ikamilike. Kuna CEO yuko pale, lakini sisi tuna mtindo wetu. Huyu bwana atakuwa huru.
Yawezekana tulikuwa tunaishi kwenye hiyo misingi kwa sababu hatukuwa na watu sahihi kwenye maeneo sahihi. Sasa hivi kama umeenda kumwajiri mkurugenzi wa ufundi automatically, kwa sababu si cheo, si nafasi ya lazima.
Yeah.
Yani hauwezi ukahukumiwa kwa sababu hauna mkurugenzi wa ufundi. Lakini kwa sababu umeamua kwenda kumwajiri mkurugenzi wa ufundi, it means wewe uko tayari kumkabidhi kila kitu ambacho kinahusiana na masuala ya kimpira ya taasisi yako. Kwa hiyo I'm sure sasa hivi chini ya uongozi wa Engineer Hersi kuna sehemu tutaona engineer aki back down kwa ajili ya kuachia watu sahihi kwenye zile nafasi zake. Kwenye engo nzima ya usajili yawezekana bado tukauona mkono wa Engineer Hersi kwa sababu ifuatayo. Mwalimu na mwalimu wanaweza wakakaa wakafanya selection ya wachezaji wanaowahitaji, lakini linapokuja swala la negotiation, kufanya mazungumzo na huyo mchezaji, hapo ndipo tutaona mkono wa Engineer Hersi. Mfano mzuri kabisa Real Madrid, tunaona licha ya kwamba wana kila aina ya viongozi kwenye klabu yao, lakini linapokuja swala ya mazungumzo ya sajili anaenda kuzifanya mwenyewe Florentino Perez. Yeye ndio ana influence kubwa sana kwenye engo nzima ya usajili. Lakini kwenye masuala ya kimpira kuna watu ambao wao wanadeal nayo. Masuala ya tactics na kila kitu kuna watu ambao wako chini yake ambao hawa ndio wanadeal nao. Masuala ya kufanya scouting, ana watu kwenda kufanya scouting nje, wanamletea majina, yeye anaenda kufanya negotiation. Kwa hiyo engineer hataondoka moja kwa moja kwenye masuala ya kimpira ya Young Africans, lakini kuna sehemu ambayo majukumu yake yatapunguzwa hivi sasa, ikiwemo masuala ya kuhakikisha kwamba kuna wachezaji wanapatikana, masuala ya kuhakikisha kwamba kocha gani anakuja kwenye klabu. Hayo ni masuala ambayo sasa hivi yatabaki chini ya mkurugenzi wa ufundi.
Fundi.
Na ikitokea sasa klabu imepata mchezaji, imesajili wachezaji ambao hawatoshi aidha kuitumikia klabu ama wameshindwa kudeliver ama mwalimu ambaye ameshindwa kuishi kwenye yale matarajio, swali alitoenda tena kwa viongozi wa klabu.
Club.
Swali litaenda sasa kwa mkurugenzi wa ufundi. Bwana, hii ndio kazi yako.
Yako.
Kwa nini mmetuletea mwalimu ambaye hafai? Kwa nini mmemleta mchezaji ambaye hafai kwenye klabu yetu?
Yes bana, imekaa hivyo kwa upande wa Young Africans na jambo lao. Nakumbuka pia mara baada ya Taifa Stars hapa Yanga pamoja na Simba watakuwa na michezo ya kimataifa, kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa, lakini pia vile vile kocha mpya naye ameshaanza mazoezi hapo jana, ameanza kukinoa. Hivi kocha wa Manchester naye kapata kibali jana juzi.
Jana.
Jana naye.
Rasmi jana kaanza mazoezi. Kwa makocha wawili wameanza Yanga na Man U.
Simba na Yanga. Yanga na Man U jana makocha wameanza kupiga mzigo.
Kuna picha za mfanano. Kuna picha moja Ruben Amorim amemshika Kobbie Mainoo alafu kamshika mgongoni, alafu huko kuna picha ya Ruben ya Saidi amemshika
Vijana fulani hivi. Bwana mafunguo.
Hata Nabi kipindi anakuja alimshikaga hivyo nani?
mafunguo.
Dita Mchimbi.